Ripoti inasema wiki hii huko Lungalunga tuko na problems ya pengine waseme tuko na problems ya pombe, alafu wanasema machifu wafuatao ndio wanalegea kwa kazi. I have all those reports, by the way. Unfortunately, I receive it, and senior government officials receive it, and the president receives. And some of those reports has your name. Nasema tuko na shida kubwa sana ya mambo ya dawa ya kulevya kwa sababu polisi ya mahali fulani na polisi ya mahali fulani na polisi ya mahali fulani wanachukua hongo. And if you continue like that, we will catch up with you. So it's important. I think I need to remind you, if you are working for government, including me, there is nothing I can do mimi yenye haitajulikana na haitawekwa kwa ripoti. Ripoti yangu pia itasomwa na mkubwa. Itasema ni kama Kipchumba akitoka kazi jioni, kuna mahali anapitia na kuna hongo anachukua. Na unasikia saa zingine unaona rais amefuta mtu kazi, alafu mtu anang'ang'ana kuexplain. Una explain mambo yenye inajulikana. So we all know, kwa sababu tuko kwa security sector, jicho ya serikali iko mahali pote. Yeah? Na iko kila kona ya serikali. And I think I needed to remind you today that there is nothing we don't get in terms of reports of what happened. And there are some officers tushapata ripoti zao, including kwa immigration department. Yeah? Wanasemekana huyu anapitisha watu, anapitisha aliens, huyu anapenda kuchukua hongo, ana stampi. And it is through those reports that we now start certain investigations. And if we find you culpable, unakwenda nyumbani. Ndio unasikia watu wengine wanasema nimeonewa. Hakuna mtu anakuonea. Mwenye ulimpatia hongo ndio analeta ripoti yeye mwenyewe, ama mwenye alikupatia ndio analeta ripoti. Anasema yenyewe nimefanya makosa, lakini huyu chief anasumbua sana, lakini tulipatia 1,000 yake tu. Sasa ningefanyaje? Because mtoto lazima angepata birth certificate ama something like that. We need to make sure that we become faithful in the service we serve, and corruption must be dealt with. And this, it is only corruption that is making people lose faith in government. And particularly corruption kwa hiyo village, unasumbua mama mboga, mtu ya bodaboda. Mmesikia kwa hapa ripoti tumeambiwa bodaboda watu wanasema mpaka mtu ya bodaboda anajua. Anajua ati ikifika police stop fulani, yani ashashika tu mkono hivi anakunja, akisimama anawachilia, anaenda. No, no, we cannot continue like that. And I want to say here that we must confront, if we want our country to be safe, we must confront the disease called corruption. Na imetuharibia jina, imeharibia jina idara ya polisi, imeharibia jina watu wetu wa administration, imeharibia jina the entire government. We must confront the monster of corruption, even at the lowest level. Because I know kuna watu wanasema, wanatuambia hata mnafukuzana fukuzana na polisi, amechukua tu pesa kidogo kwa traffic, so kuna wezi kubwa kubwa huko Nairobi, si nyinyi mng'ang'ane na wale kubwa, hata hii ndogo ndio kwanza anaumiza zaidi, ana propagate your culture, anaenda kuumiza mama mboga mwenye hata ana shilingi 1. So there is no, kama vile Biblia inasema hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo, jehanamu ya hii dhambi yote ni moja. We must be able to deal with corruption wherever it is. And I'm very serious about this. And we must be serious about this if we are going to make sure that service delivery is achieved.